Na maoni machache kabla ya matokeo ambayo yanaweza yakafanyika msaada kwa hatua mnazoziendea ikiwa ni wilayani pamoja na jimboni. Nitasoma haraka haraka nikilenga maeneo. Nianze na eneo la kwanza. Nimeanza kwa kuwagusa wapigaji. Moja, ieleweke wapigaji ni sehemu ya waimbaji na si kikundi namba 2 ndani ya kwaya. Namba 2, wapigaji wa vyombo vya muziki watambue wao huongozwa na kiongozi, wala si wao kumuongoza kiongozi. Hivyo wapaswa kuwa watulivu na kusubiri maagizo ya kiongozi ni nini wanapaswa kufanya kwa wakati gani. Tatu, kwa sababu kupitia nyimbo ndiko kuliko mafundisho Injili iliyo kamili pia. Si wakati wa kuonyesha ufundi muda ambao waimbaji wanaimba. Mnayo maeneo ya kupiga, fanya ufundi unavyotaka, lakini muda wanapoimba waimbaji, punguza vyombo. Ni wasihi viongozi wengi wameonekana kuongoza kwa kukariri, anakariri matukio, lakini kumbe kiongozi unatakiwa baadhi ya mambo usome papo kwa papo. Umeona kwa yeye imekaa hivi, uwaelekeze cha kufanya. Mwisho wa siku matukio ya kupanga majukwaa pembeni mwa meza ya mkaguzi yametokea, yameonekana. Kwa hiyo kucheza sio shida, lakini hakikisha unafanya hayo yote baada ya kutekeleza majukumu yako ipasavyo. Kwa hiyo katika hili sikiliza uwiano wa sauti kati ya waimbaji na wapigaji. Hapa nilisema wapigaji wapunguze, lakini kama nilisema mko chini ya, ndiye mwenye majukumu. Asikilize mziki unavyopiga, waimbaji walivyo, uwiano ukoje, ndiye mwenye jukumu hilo. Namba 3, wimbo mkuu. Niwapongeze kwamba wimbo mkuu mmeuimba vizuri. Moja, mnapaswa kufanya utambulisho sahihi wa nyimbo. Hapa kuna kwaya hata vichwa vya nyimbo, maneno ya mianzo ya nyimbo hawakusema zinaitwaje, lakini wengine hawakutambulisha mapigo, na hata baadhi waliotambulisha walitambulisha mapigo ambayo sio, ikiwa ni pamoja na funguo. Naamini wapigaji hapa mnanielewa. Baadhi ya watu nilisikia wakisema, ukishasema F flat maana yake umesema kilicho nyuma ya F, maana yake ni ufunguo wa E, lakini hausensi sana ukitambulisha. Kwa nini usiseme E kama ulikusudia? Kwenye mapigo hapa tunatambulisha mapigo hapa, mniwie radhi kidogo, inawezekana ikawa sehemu ya darasa nitoe elimu kidogo kwao. Mimi ni kijana, nina neno naitwa kukamia show. Unayemwalika shambani kwako ndiye anayetaka alime kuliko wewe. Hawa ndugu zenu ndivyo walivyokuja, nieleweke tu itoshe nikisema hivyo. Kwa hiyo hawakuwa na utani na kazi. Wimbo mkuu ni sehemu ya walioutendea haki kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tujifunze kitu kutoka kwao, wamefanya vizuri. Ingekuwa tunawasoma tunawaweka kwenye hesabu tatu, walikuwa hawaikosi hata mmojawapo kati ya hizo. Kwa hiyo Mungu awabariki nao kwa utume wao. Matokeo ya uimbaji, ninasema namba, mimi sitangazi nani wa kwanza, unachukua ya kwako utajua. Kundi lililoimba namba 1 lilipata alama 75. Kundi lililoimba namba 2 lilipata alama 87. Kundi lililoimba namba 3 Lilipata alama 80. Kundi lililoimba namba 4 lilipata alama 92. Hiki kipengele cha kuingia, kujipanga, sare, nidhamu ya jukwaa pamoja na wimbo mkuu. Kwa vipengele hivyo viwili lilipata alama 41. Matokeo ya jumla. Mkangamo walipata Biblia alama 100, uimbaji alama 75. Sogea walipata Biblia alama 279, uimbaji alama 87, jumla alama 366. Chipaka walipata Biblia alama 160, uimbaji 80, jumla alama 240. Ebeneza walipata alama za Biblia 296. Tunduma walipata Biblia 256, uimbaji vipengele viwili walivyoshiriki alama 41, jumla alama 290. Asanteni kwa kunisikiliza.
Naitwa Enista Nakiejo, ni mwimbaji wa kwaya Zeosana Kwaya kutoka ushirika wa Ebeneza. Tunamshukuru Mungu ametuwezesha toka Alhamisi mpaka siku ya leo, ni hitimisho ya mkutano wetu. Kulikuwa na changamoto mbalimbali kati ya waimbaji wanavyoingia, umeme ulikuwa ni shida kwa wenzetu, wengine hawakuimba, ni mojawapo wa changamoto. Lakini pia tumshukuru Mungu, kwaya ya Hosana Kwaya imechukua ushindi kwenye Biblia pamoja na uimbaji. Shukrani zetu ziende kwa wadau, wameweza kutusaidia kuwashonea wapiga vyombo sare. Pia kwa kila mmoja mmoja wa wanaushirika wa Ebeneza tunawashukuru, wametusapoti kwa kiwango kikubwa. Tunamshukuru Mungu kwa hivyo.
Kwa majina anaitwa Kelvin Paulo Swira, ni mwimbaji wa kwaya The Hosana Kwaya kutoka ushirika wa Ebeneza Tunduma. Tunamshukuru Mungu kwa hapa ambapo tumefikia katika mkutano wetu wa vijana, na tunamshukuru Mungu kwa kushiriki mkutano wa vijana kati, lakini changamoto zilikuwepo kwenye mazoezi na kwenye mambo yote ambayo tulikuwa tunayafanya kwa ajili ya maandalizi, lakini tunamshukuru Mungu kwa kupata ushindi. Lakini ushindi wetu tunamshukuru Mungu kwa sababu ni ushindi wa Mungu, sio wa kwetu. Kwaya zote zimefanya vizuri, japokuwa changamoto zilikuwepo, umeme ulikatika, kuna kwaya haikuimba, lakini vyote na vyote tunamshukuru Mungu kwa hivi ambavyo vimetokea, ni mpango wa Mungu.
Jina naitwa Restuta Daniel Mashilingi, natokea ushirika wa Ebeneza, mwimbaji wa kwaya za Hosana Kwaya. Changamoto, tulikutana na changamoto katika mazoezi, wanakwaya kutofika mwafaka kwenye mazoezi, lakini hadi tulipofika hapa tunamshukuru Mungu ametuwezesha, tumefanya vizuri. Kwa majina naitwa Odeta Nyungu, ni mshiriki wa mkutano wa mtaa katika mtaa wa Tunduma. Kwa kweli tumemwona Mungu, tunamshukuru Mungu toka tumeanza mkutano, tumeanza na Mungu, tumemaliza na Mungu. Pamoja na kusema zimetokea changamoto mbalimbali, wenzetu kuto kupata nafasi ya kuimba kwa ajili ya kukatika umeme, lakini tunamshukuru Mungu wamekuwa na amani.
Anaitwa Derrick Nimrod Sinkala, mwimbaji wa kwaya za Hosana na mwalimu pia wa kwaya ya Hosana. Tuko hapa ushirika wa Sogea, tunahitimisha mkutano wetu wa mtaa. Kama vijana tumejifunza mengi katikati ya mkutano huu na tumeshirikiana na wenzetu kubadilishana vipawa mbalimbali. Kwa ujumla tumemwona Mungu katikati ya mkutano huu. Pamoja na kwamba kama vijana tumeshiriki mkutano huu, zipo changamoto ndogo ndogo ambazo zimejitokeza, lakini zaidi sana mkutano umefanikiwa vizuri sana. Hofu ilikuwa ni kwa upande tu wa masuala ya mashindano hapa kwamba nitapata namba ngapi kwa mfano katika Biblia. Hiyo ilikuwa hofu na changamoto ilikuwa kubwa sana na ndio ilikuwa tishio, lakini kwa masaa mengine Mungu alikuwa pamoja nasi, tumefanya kile ambacho Mungu alitujalia.
Kwa majina yangu naitwa Baraka Anton na mshukuru Mungu nimekuwa ni mmoja wa watu ambao wamehudhuria katika mashindano haya ya kimtaa ya kanisa la Moravian Tanzania, na tunamshukuru Mungu kwa sababu walikuwa pamoja na sisi, lakini pia niweze kushukuru ushirika wa Moravian Tunduma waliweza kunifanya na mimi nikawa ni mmoja wa wao kushiriki pamoja na wao katika mashindano haya, na kipekee kabisa namshukuru Mungu kwa sababu mashindano yameenda vizuri kwa kweli na watu wamefanya vizuri. Nimeona timu zote zimekuwa vizuri, zimefanya vizuri mashindano, na kiukweli imeonekana nani amefanya nini, nani amefanya nini. Lakini kipekee kabisa niweze kuwapongeza sana Moravian Tunduma kwa kile ambacho wamekifanya, na kwa sababu ya changamoto ambazo walikutana nazo, lakini bado waliweza kujitia moyo wakaweza kufanya kitu kikubwa, na hata kimatokeo pia naona wamefanya vizuri. Waliweza kushiriki kwa nyimbo moja, na ndani ya nyimbo moja hiyo nimeona wameweza kupata alama ambazo ni nzuri kabisa, ambazo ukilinganisha na wengine pia. Kwa hiyo kipekee kabisa niweze kupongeza umoja wa makanisa haya na uongozi mzima wa mambo kama haya yanapokuwa yanatokea. Kipekee kabisa nimefurahishwa sana na nimefurahishwa sana na nimependezwa navyo, na kiukweli ni mambo ya kuigwa, na namshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo, lakini pia nafasi ya kushiriki, kwa sababu sijawahi shiriki, lakini kwa nafasi ambayo amenipatia Zaburi Moravian ushirika wa Tunduma, nimeweza kujifunza vitu vingi, na kipekee namtukuza Mungu zaidi sana. Tuendelee kumpenda Mungu na kufanya yaliyo mapenzi yake.
Kwa majina naitwa Raymond Shimwela, lakini kwa tasnia naitwa MC Kamongo, niko Tunduma. Nashukuru sana kuwepo kwenye mkutano huu. Mwenyezi Mungu ametujalia umefanyika, umekuwa ni mkutano wa baraka sana kwetu.